Na hivi sasa, mpenzi mtazamaji, tuelekee katika maeneo ya kaskazini magharibi mwa Kenya ambapo tunataka kujua ni nini na kinachojiri kule, na kuna ripota wetu Hashim ambaye ataweza kutuelezea kuhusu mpango ambao unatekelezwa, mpango wa kukabiliana na ukame. Lakini tutasubiri kidogo kulingana na mwelekezi wangu, tuelekee katika maswala ya wanafunzi, kilio cha wazazi ambao wazazi wa shule ya msingi ya Bilisa katika kaunti ya Garsen Magharibi, kaunti ya Tana River, wameelezea wasiwasi kuhusu muundo msingi duni kwenye shule huku maisha ya wanafunzi yakiwa hatarini. Wakiongozwa na mwakilishi wadi wa Garsen Magharibi Mahmud Gabo, wazazi hao wamelalamikia kuwa shule hiyo haina vyoo na kwamba wanafunzi wanaenda haja vichakani. Wazazi hao pia wamelalamikia kuhusu viwango duni vya elimu katika shule hiyo kwani wanafunzi hawana motisha.
Shule hii inapaswa kuwa na fence kwa ajili ya hawa ndovu ambao wanatembea tembea. Kwa hivyo mimi nimetoa changamoto kwa wenyeji ya kwamba ili waweze kumiliki ile shule na waweze kumiliki ile fence, watoe idadi ya pesa ambayo ni kama 30% ama nguvu kazi kwa ajili ya kukata miti ambayo itafanywa fence.
Hakuna fensi, shule hakuna, hata mahali ya hata mtoto wetu anaenda msituni, hakuna mahali ya kukaa. Sasa kama serikali takuomba yo shule achenge.
Inahitaji renovation. Hawana choo za kwenda watoto wetu, wanatoka from Ongorati, wanatoka Bulabati, wanatoka Chira wakielekea shule. Distance ni mbali.